Ochieng Onyango ambaye moja ya mabeki bora licha kuwa anaitwa mzee, lakini jana alihakikishwa kwamba Mayele, Musonda wote hawakukuruki mbele yake.
Siku zote mimi nimekuwa nikisema Onyango ni beki mzuri sana, beki ambayo Simba naamini itakuwa ni vigumu sana kumwachia kwa maana ya michezo, kucheza kwa nguvu, kupambana. Shida yake imekuwa ni moja tu zile kwenye zile issue za penalty, si ndio? Ambao unaona kwa beki anaweza karekebisha makosa yake. Jana hakufanya hivyo, maana amecheza vizuri na amecheza vizuri sana. Umeona ulinzi walioupata defense ya Simba, midfield yao pale juu ilikuwa vizuri sana. Organization ya Simba kwenye midfield ilikuwa bora sana. Imewalazimisha Yanga mara nyingi mipira mingi kupiga wapige wakiwa nje. Mipira michache wameingia ndani, including ile kosa la Mohamed Hussein kama unalikumbuka. Musonda akachukua ile mpira akampa Mayele, na yeye kwa sababu concentration haikuwa juu akapiga nje. Kwa sababu ninavyomjua Mayele akiwa ametulia pale watu walikuwa wanahesabu, lakini akashindwa kufunga. Kwa hiyo midfield ilifanya kazi nzuri sana, kwa hiyo ikawafanya kina Onyango na Baka kuifanya kazi yao vizuri sana. Baka naye kashinda vita yake ile ya Kinshasa na Lubumbashi. Jana yeye kamzuia Mayele asifunge, ambayo ndo kazi yake, afa akafanya na kazi ya nyongeza, yeye ndo akafunga badala ya Mayele tena. Kwa kama mechi iliyopita yeye alishindwa toka mara moja alifungwa moja, mara nyingine wakafungwa mbili. Jana yeye ndo amekuwa bora zaidi na amefanikiwa kufunga dhidi ya Yanga, lakini amemzuia Mayele asifunge pia.
Watu walitegemea dabi ya kwanza kwa Jean Baleke, watu wakategemea namna gani hivi, lakini ameperform kwenye level kubwa sana, kitu cha kwamba watu hawakumtarajia vile.
Baleke kawavuruga sana Yanga licha ya kwamba hajafunga, na nafikiri ndio alikuwa key ya kuifanya defense ya Yanga pia isikae vizuri, kwa sababu kabla, kama unakumbuka, ulikuwa na mtu kama Boko, Yanga hawakuwa na hofu sana, labda saa zingine Fili kutokana na umbo lake na mwendo wake hawakuwa na hofu sana, lakini jana kwa Baleke ambaye alikuwa ametoka akiwa on fire akifunga mabao mengi zaidi kabla ya kukutana na Yanga, halafu jana ile wanakutana naye na kweli umemwona moja iliyogonga mwamba, afu kuna moja yote amekosa kidogo, lakini umeona kabisa alikuwa anafanya pale defense ya Yanga ikose utulivu, na nafikiri inaweza kuwa ndio chanzo kikubwa cha kutolewa kwa nani Bangala. Lakini achana na hivyo, msaada mkubwa sana alikuwa anapata kwa Kibu Dennis. Unajua tulikuwa ananiuliza Saleh Jembe, mbona sisi mko mnamsemaga Kibu Dennis? Sasa nikamwambia sisi ndio tunamfanya Kibu Dennis awe hivyo, kwa sababu tunasema sio kwamba tunasema sio mchezaji asiyejua mpira, tunasema ni mchezaji ana uwezo, lakini hautumii uwezo wake, hatulii, hafanyi kazi yake vizuri. Jana wamemwona kama anaonyesha uwezo ule, kama ameifanya kazi yake namna ile, nani anaweza kumzuia Kibu mara nyingine akifanya vile? Amekuwa bora kwenye kukaba, amekuwa bora kwenye kushambulia. Bao lake amefunga bao bora kabisa. Mlisema screen protector jana imetobolewa. Nafikiri Kibu alitumia mshale wa moto. Ikawa tofauti na vile sema anadaka hadi mishale, lakini jana ule mshale umepita. Lakini niseme kwamba ukiangalia alivyokuwa kwa Baleke anacheza, haipi nafasi defense ya Yanga kutulia. Na mfumo wa Robertinho kama ukiangalia, wao wanaanza kukabia juu. Yani wanasema wana shake kule mbele, kwa sababu Yanga ikipata utulivu kule kwenye midfield kwa Aucho pale pamoja na kwa madefender pale, basi wanaucheza mpira wao vizuri, wanapanga mashambulizi. Lakini jana ilikuwa ni vigumu, na ndio maana umeona team wake ya Yanga hasa mbele ilikuwa imevurugika, kwa sababu huku nyuma hakukuwa kumekaa vizuri.
Watu walishtuka pia kumwona Nyoni baada ya kumkosa Sadio Kanouté, akasema katikati kusitoka balaa pale.
Hata mimi hao walikuwa na wasiwasi na Nyoni, na mimi wangeniuliza nikawaambia Nyoni yuko vizuri. Nyoni hawezi kutishwa na dabi. Nyoni ni mchezaji ambaye dabi kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Nyoni ni ambaye unapomchezesha kwenye dabi hawezi kuwa na hofu hata kidogo, manake ataifanya kazi yake vizuri kabisa. Na jana kaifanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa dakika zote amecheza vizuri, na kama ukumbuke kabla ya mechi hiyo alicheza tena nyuma, si ndio? Kwa hiyo Nyoni ni mtu ambaye dabi kwake sio kitu kigeni wala sio kitu cha kumpa pressure, na ameonyesha uwezo. Na wakati mwingine watu kwa sababu na kina Nyoni wazee Simba waondoe, wanaweza wakajua faida ya kuwa na mtu kama Nyoni jana namna ile. Unawakosa watu fulani, lakini unapomweka Nyoni anaifanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Ametuliza timu, amekuwa sehemu ya mwanzo wa mashambulizi, na imekuwa sehemu ya kumpa nafasi kiungo punda Mzamiru Yassin, mtu ambaye amekimbia umbali mrefu kuliko watu wote jana, amegusa maeneo mengi kuliko mtu yoyote, ikiwezekana ndio alikuwa amegusa mpira kuliko watu wengine wote. Na nilifurahi mimi kwa sababu nimeona mchezaji mzalendo ndio akiendesha dabi ya Kariakoo. Dereva wa dabi ya Kariakoo jana alikuwa anaitwa Mzamiru Yassin.
Huyu Mzamiru Yassin Alicheza rafu ambayo watu walishangaa kuona Fiston Mayele anataka kwenda kureact, sababu hawajawahi kumuona Mayele akiwa ana react tokea kaja Tanzania, lakini jana tulimuona Mayele anataka kwenda kugombana na Mzamiru Yasin kwa namna ambavyo Mzamiru alivyoenda kumchezea faulo. Hii kwako nizungumziaje?
Mimi kwanza kama unavyosema kwa Mayele, Mayele ni mtu ambaye kiukweli ni mtu muungwana sana. Hata ukikutana naye nje ya uwanja ni mtu ambaye utafurahia, ni msikivu binadamu hasa. Lakini kweli hajawahi kuonekana akifanya vile, na yeye alikasirika inawezekana, lakini Mzamiru inawezekana ilikuwa ni bahati mbaya, lakini hawa viungo wa kabaji kwa kweli wanakuwa na matatizo sana. Kwa sababu nature yao ya kucheza wao ni wale watu wanacheza aggressive. Ungekuwa Mzamiru ningeomba na Mzamiru mwambie Mayele bwana bad luck mpira na nini basi, kwa sababu alipata hiyo hasira, lakini naamini kabisa kama ingekuwa damu haijachemka asingepata hiyo hasira. Kuumia kila mchezaji anaogopa. Hakuna mchezaji anataka aumie akae nje, kwa sababu unajua kuumia kuna mambo mengi, uanze kutibiwa, uanze kuanza mazoezi, ukimaliza uanze tena kutafuta nafasi ya kurudi uwanjani, kutafuta kiwango upya. So obvious anaweza kama amekasirika. Mnapaswa kumuelewa hivyo, lakini mnapaswa kumuelewa Mzamiru alikuwa akipambana kwa ajili ya timu yake. Imetokea bahati mbaya, uungwana kinachotakiwa bana, bad luck ndugu yangu, ni mambo ya mpira. Na wachezaji wanaweza hata wakawasiliana baada ya pale, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri watu tusimshangae Mayele, lakini pia tusimshangae Mzamiru.
La mwisho, Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Wydad, kuna chochote kimeongezeka baada ya kumfunga mtani ambaye ndio kinara wa ligi, huku kiwa kocha wao Nasreddine Nabi amesema kwamba lazima wachukue ubingwa licha kuwa wamefungwa na Simba?
Kauli nzuri ya Nabi kwamba lazima wachukue ubingwa, maana yake watajipanga, watakuwa na nidhamu, hawataweka mbwembwe, hawataweka kujiamini kuliko pitiliza. Sasa hivi watafanya concentration ambayo iko katika kiwango bora, kwa maana kama ya timu wanataka kufanya vizuri na wanataka kushinda, si ndio? Kwa Simba kimeongezeka kitu. Unajua Simba kitu kimeongezeka toka kipindi cha toka walivyoanza kuifunga Vipers, wakarudia kiwango kwao kinaendelea kupanda. Yaani tulikuwa tunayasema makosa yakaenda yanapungua. Umeona Simba sasa hivi wanacheza kwa juhudi, wanajituma. Wameenda wamemfunga Horoya bao 7, kuifunga timu ya Afrika Magharibi, timu ambayo imekuwa consistent kwenye Champions League, sio jambo dogo. Wamefanikiwa kufanya hivyo. Tumetoka pale, wamekwenda Simba, wamekwenda kushinda tena, wameshinda tena. Sasa mechi na Yanga inaweza kuwa imeongezea confidence, lakini lazima tukubali na tuwaambie Wydad sio Yanga. Wydad ni mabingwa wa Champions League ya Afrika au ya CAF. Kwa hiyo lazima wawe makini, lakini kwangu mimi nilikuwa naamini Simba mechi ya hapa kwa Mkapa kama wataitendea haki ndio itaenda kuwapa matokeo mazuri kule. Kama wataishindwa mechi ya hapa wasitarajie kwenda kufanya vizuri Morocco.
Bwana bosi, niseme asante kwa time yako.
Asante sana.